Wakati nipo Iringa, na yeye mume wangu ni wa huko huko Iringa, aliniomba namba, kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida. Yani kulikuwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuniomba namba, yani ilikuwa hamna. Yani wewe ukianza tu masuala ya namba yani wewe umeisha, yani wewe umeisha.
Unakufa.
Aliniomba namba, na baada ya kuniomba ile namba yeye akaondoka zake, mimi nikampa namba.
Na ukatoa namba.
Ilikuwa yani katika namna ambayo sio ya kawaida. Nikampa namba akaondoka zake, na akaa hajawahi kunitafuta. Akaondoka akawa yupo huku anafanya kazi huku, alikuwa ameajiriwa huku anafanya kazi huku. Sasa wakati anafanya kazi huku alikuwa anasali kwenye hilo kanisa la nini huko huko kwa Prophet Simon. Sasa wakati anaendelea kusali kule akatolewa prophecy kama bwana, kuna mdada wewe ulichukua namba yake, unampenda, unataka kumuoa, lakini sisi tunakwambia yule mdada yule sio ya kawaida, ana nguvu ambayo sio ya kawaida, ila kwa sababu ya Mungu ambaye tunamtumikia, kwa sababu tunamtumikia Mungu wa kweli, basi yule mwanamke utamuoa. Akasema sawa. Kwa hiyo akaa na sasa wakamwambia sasa itabidi ufate maelekezo, usiende kichwa kichwa. Yaani itabidi ufate maelekezo. Kwa hiyo akawa anaenda kwa muongozo. Bwana, huyu mtu usiwe unamtafuta tafuta mara kwa mara. We acha. Kaa. Kaa tu. We kaa tu, tulia. Wakawa wenyewe sasa yeye Prophet Simon pamoja na yule mwanaume wakawa tu wananiombea. Mimi naona tu anavyohangaika. Mimi naona tu. Naona tu sasa vile anahangaika. Anasema yani wewe nawe unataka kufa. Maana kuna wenzako wengi wameshakufa. Kwa hiyo najisemea tu rohoni mwangu sasa wewe unataka kufa wewe. Kilichobaki wewe unataka kufa. Nikaa tu najisemea sasa. Na hapo kumbuka nilishahangaika sana kwenye makanisa. Yaani kuhusiana na hilo swala. Nilienda mimi kwenye makanisa kuhangaikia hilo swala kwamba watu wasife kwa ajili yangu. Yani mimi kama nataka, yani mimi nataka mtu, mimi nataka kuolewa. Mimi nataka niwe na boyfriend kama watu wengine. Lakini sasa kwa nini watu wakitokea kwangu wanakufa? Naomba msaada wa watu wa Mungu wenye uwezo mkubwa zaidi ya hiki ambacho ninacho ndani yangu, wanifungue. Nilihangaika sana dalili. Yaani nilihangaika, unajua kuhangaika. Yaani naenda kwenye nimeshaenda mimi kwenye makanisa hayo makubwa unayoyajua wewe. Hayo hayo mimi nimeenda. Mimi nimeenda na naenda pale, nikifika na pale naambia bwana, mwenzio naomba unisaidie hiki na hiki. Yaani namuona huyu angalau ana level kidogo. Kanipita mimi kidogo, ana tone kidogo amenipita. Naomba unisaidie. Anabaki, unajua ananiambiaje? Yaani una majini makali sana. Majini yako makali sana. Sasa sawa, mimi mwenzako na majini ndio maana nimekuja unisaidie. Ananiambia hata siwezi ndugu yangu. Yaani wewe nenda, utakuja kuniharibia ibada. Nenda. Nenda, siwezi. Haya. Mwingine ndio hivyo anasema ngoja nihangaike kidogo. Anaomba, mwisho wa siku anapigwa.
Turudi kwa mume.
Mume wangu kweli walifanya hivyo kila kitu. Walivyokuwa wamefanya hizo process kila kitu. Mimi kweli mume wangu alikuja kunipigia. Yaani ananipigia simu, ananiambia yupo kijiji cha pili kufika kwetu. Ambia Zuena, mimi nakuja. Kaambia unakuja wapi? Na kumbuka tumekaa kwenye mahusiano miaka 4, lakini kama nimeongea naye mara 2 au mara 3. Na hajawahi kuniambia I love you. Hajawahi, yani hajawahi, yani hata siku moja. Kuna siku moja tu aliniambia, hivi process za wae kulipa mali wanalipaje? Basi hicho tu. Mimi nikaona tu huyu yani sijui kajichukia kuishi. Nikamwambia tu hivyo, yani kusema tu hivyo, labda nika nahisi labda na mpango wa kuoa au hilo kabila analotaka yeye. Siku hiyo nashangaa mtu ananiambia nipo kijiji cha pili. Nikasema what? Unakuja kufanya nini nyumbani kwetu? Akaniambia nakuja kulipa mahari na posa. Yani leo Ehe.
Nyoka anasikia hivyo?
Ananiambia yani nakuja kufanya kila kitu. Hapa ninavyokuambia niko na familia, tuko kwenye gari na tuna boda boda zingine tumechukua. Yaani tuna gari kubwa na pikipiki. Huwezi amini. Alivyokata tu zile simu, hata hajatembea umbali mrefu, lile joka lilitoka kwenye mwili wangu mpaka nikazima. Yaani nilizima. Yaani nilizima nikaja kuzinduka siku saa ngapi. Lilitoka, kilichotokea kule. Lile gari lote lilipata panja, yaani matairi yote yalipasuka. Papa, hizo ajali sio za kawaida. Hizo pikipiki zilivyofanya. Hey, hey, hey. Gari limebadilishwa tairi, dada. Gari limebadilishwa tairi, alijatembea hata hapo barabarani hajatoboa, limeshapasuka. Ikabidi sasa yule mume wangu ampigie tena Prophet. Prophet, nimeongea na Zuena, kilichonikuta mimi. Akaniambia nilikwambia. Yaani hapo unapoenda kufanya, yani vita yake sio ya mchezo. Unamhitaji sana Mungu. Akaomba. Alivyoomba ndio ikawa angalau. Wakasogea mpaka akafika pale nyumbani. Wamefika nyumbani kama saa 2 saa 3. Ndio akalipa.
Sasa wameshalipa, wameshamaliza kila kitu. Wanalipa.